Wa madhabahu. Tulikaa na yeye, nafikiri tunatoshana miaka, lakini hakuna siku alinidharau hata siku moja, hakuna siku hata moja. Nikimwambia hiyo siku tulikosana ni hiyo siku Mungu alimuita na akakataa, ndio siku tulikosana. Ameitwa na Mungu, ananiambia hii pastor, mimi siendi, mimi nakaa na wewe hapa, tunakaa hapa headquarter, mimi siendi kufungua kanisa. Ndio siku nilimwambia na wewe kwa madhabahu yangu haukanyangi. Sasa kama ni kukaa, kaa huko mshirika, juu umekataa mwito. Na alipoendelea kukaa na mimi nikamuonesha, nikamwambia hata mic sikupati mpaka usikie mwito wa Mungu. Sasa nilikuwa naita bibi yake anasalimiana, yeye na wachana na yeye kwa sababu amekataa mwito. Ningelitaka kumfungia kazi hii haingekuwa hapa, madhabahu haya haingekuwa inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. So tiini nabii, tiini nabii. Maneno ya mtumishi wa Mungu imebeba baraka. Anapoachilia maneno ni ile roho kwa madhabahu anaachilia kwako. Am I talking to somebody?
Yes.
Leo tumechelewa, lakini tungelikuja mapema tungefundishana, tusome maandiko. Niko na mafundisho mazuri sana, lakini siku moja tutakuwa na muda mzuri. Lakini kwa muda huu Mungu akubariki. Ninapokuona naona mtu wa baraka, na ninapoona pastor naona mtu ambaye atatingisha si mji tu, mataifa.